Alivyokuja pale akanichagua mimi. Tukaenda kama kawaida vile vile. Akafanya utaratibu, akaingia na mimi pia. Nilikuwa na uoga kwa sababu kama nilivyosema mimi nilikuwa sio mzoefu. Ila nilikuwa nafanya yani kidogo nikajiachia kidogo kwa sababu nilisemwa sana. Nikaa muoga. Nilifanya kama anavyotaka. Endapo pa ilikuwa kidogo ilikuwa ngumu kwangu, lakini nilijitahidi. Nilipotoka hapo akamaliza akaondoka zake akaenda kwa yule mama. Wakaelewana. Baadaye nimeenda pale kwa mama, mama kaniita, akaanza kunisifia, ananiambia safi sana. Yaani mbona kama unaanza kuwapita hadi wenzenu mtu, yani ndio nimepata hela nzuri sana. Sasa mimi nikaa nashangaa. Maana hata kama nilifanya lakini sikufanya kwamba sana, lakini yule kaka yeye alienjoy, yani aliona kama hajawahi kukutana na kitu kama hicho. Lakini kitu ambacho amevizoea. Lakini kwangu mimi aliona tofauti. Mama akanisifia sana, akaniambia hivyo hivyo ndio inavyotakiwa, yani fanya hivyo hivyo, yani jitahidi hivyo yani.
Kwa namna ambavyo ulimsikia mwanzoni kabisa wakati unaniambia, unavyomsikia anavyozungumza Kiswahili chake, alikuwa ni mtu wa nchi gani?
Kwa Kiswahili chake ni kama mtu ambaye anatokea Afrika Mashariki,
Lakini sio Tanzania au?
lakini so Tanzania, yeah. Na pia hata katika wenzangu niliokuwa nao wengi walikuwa wanatokea nchi ambazo nchi tofauti na Afrika. Walikuwa wanatokea nchi tofauti tofauti.
Tofauti na Afrika au tofauti na East Africa? Yaani kulikuwa kuna watu weupe huko pia, kwa maana ya wazungu wa China au wa Asia au?
Yes, walikuwa wazungu, wa China, wa Afrika kama mimi walikuwepo, wengine wa Arabu, watu tofauti tofauti yani. Wengine kupo wazoefu yani wa siku wanaweza kapiga hata vichwa 15 ambao ni makonki yani. Yani lakini mimi
Umetumia neno konki, bila shaka umemaanisha walikuwa na uzoefu mkubwa zaidi katika hizo biashara. Sawa, nataka kufahamu ulikuwa unalipwa kiasi gani kwa makubaliano
nilikuwa nalipa $200 kwa mwezi.
ambayo ulikuwa unaipata cash?
Hapana. Ile hela niliambiwa siku ambayo nitaondoka ndo nitapewa. Kwa hiyo nikifanya ile kazi ananiwekea.
Alikwambia utafanya kazi kwa muda gani? Yaani makubaliano ambayo ulikuwa mmeingia.
Kwa muda takriban miaka miwili.
Muda?
Miaka miwili.
Miaka 2.
Yes.
Niambie changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo katika hiyo kazi ambayo ulikuwa unaifanya.
Ilikuwa tabu sana yani, kwa sababu watu ambao wengine wanakuja, wengine walevi, hata watu ambao nilikuwa nao pale walikuwa wanalewa sana, kitu ambacho mimi nilikuwa kinanishinda. Kwanza harufu ile ya pombe nilikuwa siwezi. Pia nilikuwa najitahidi sana, yani nilikuwa najitahidi sana nizoeane na hali ya mule ndani, lakini ilikuwa inanishinda. Walikuwa wananishawishi pia marafiki zangu, kwa sababu nilipata pia marafiki ambao pia tulikuwa tunaelewana. Lugha ambao tulikuwa tukiongea ya Kiswahili, tunasikilizana, tunaongea. Endapo wengine lugha ikopo wanatumia lugha zingine tofauti.
Au ambao ulikuwa mnaelewana Kiswahili ni wanatoka Afrika Mashariki au?
Ndio. Sasa kwa yani kwa sababu mwingine anakopa mpaka awe ile, kuna mwingine mpaka awe na steam, yani apate steam anakunywa pombe yani ili afanye kazi vizuri. Na wengine pia wale wateja wanaokuja, unakuta mtu kuja kalewa, wengine wapo tofauti, kuna huo wengine maumbile yao makubwa, yani basi changamoto kwa inanikuta ilikuwa ni kubwa sana. Nilikuwa sina budi kwa sababu kutoroka pale nashindwa. Pesa ndio hivyo, mpaka naambiwa siku ya kuondoka mkataba utapoisha ndio unapewa pesa. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa nifanye nini. Ndio hivyo hivyo nikaa nakubaliana na hali.
Mazingira ya pale ndani ambako nyinyi sasa mko wenyewe, Nyinyi watu wa huduma, wakina dada ambao mko pale ndani, mlikuwa mnaishi vipi?
Ndani tuko tunaishi vizuri. Kusema ukweli, maisha tulikuwa tunaishi maisha mazuri, tunakula vizuri masaa 24, tunavaa vizuri. Yaani kila baada ya wiki yule mama atununulia nguo mpya nzuri, tunalala pazuri. Yaani in short tunaishi maisha ambao mule, yaani kama maisha tunaishi maisha mazuri sana. Kwa sababu alikuwa anatupendezesha, kwa sababu wateja hawezi kuja pale sisi wakatukuta sisi tupo ovyo ovyo. Lazima atufanye sisi tuwe vizuri, ili kwa sababu wanasemaga sisi wanawake ni vivutio yani. Yaani avutiwe na hawezi kukuta mimi nipo ovyo ovyo, kwa sababu yule mama hawezi kupata pesa. Kwa hiyo lazima atupendezeshe tuishi, yani kwa hivyo afya pia tunazo. Mule mule ni kuna saluni nini. Hatuendi, hatutoki nje ila mule mule ndani.
Kulikuwa kuna option ya kila mteja anapokuja, mwingine kutumia kinga na mwingine asitumie kinga. Kulikuwa kuna huo uwezekano?
Ndio. Nategemea na pesa ambayo ulitoa, lakini hata kama sijui pesa ambao, kwa sababu pesa wanapotoa pesa mimi sioni. Anaenda kutoa kwa yule mama. Wanaenda kuelewana huko na mimi fanyaje, mimi ni kazi, yani kazi yangu ni moja tu. Kumridhisha yule pale mteja basi.
Kuna ambao ulikuwa ushafanya nao, mwingine alitumia kinga, mwingine hamkutumia kinga.
Ndio. Kuna ambao walikuwa wanatumia kinga na ambao wengine hawatumii kinga. Nategemea na pesa yako uliotoa.
Kulikuwa kuna option ya mtu akisema alale na wewe, pengine ni pale pale, na mwingine aondoke, na bei zake zilikuwaje? Yani afanye na kuondoka, mwingine hata alale na wewe pale pale. Hiyo kwanza, hiyo ilikuwepo? Na kama ilikuwepo, kulikuwa kuna tofauti ya bei?
Kuondoka hapana, kwa sababu pale pale kuna sehemu ya kulala. Kama unataka kulala na mtu, unatoa kiasi cha pesa, unalala naye pale pale, huwezi kuondoka naye. Ukimaliza haja zako asubuhi ndio unaondoka. Yaani haturuhusi sisi kutoka, yani haturuhusi kwenda kokote zaidi ya mule mule ndani. Kwa hiyo yule pale mteja analala pale pale, tunalala wote kwa sababu kuna vyumba pia pale pale.
Ili kuchukua muda gani mpaka angalau kidogo kuja kuanza kuzoea mazingira na kupata kauzoefu kidogo?
Nilichukua kidogo muda kama miezi 6 hivi. Ndio nikaja kidogo kuwa mzoefu. Kidogo nikaa na mimi nikaa inabidi niende ambazo wenzangu walikuwa wanazoenda, inabidi yaani nilikuwa haina jinsi yani. Sijui nifanye nini, nikaa naenda mule mule. Pombe nikaa nakunywa, sigara nikawa navuta. Nikawa pia naweza hata nikahudumia wanaume hata 6, 7 kwa siku.
Ni wateja wa aina gani ambao sana ulikuwa unawahudumia? Kwa sababu ile nchi najua waga ni watu weupe, lakini kuna watu wa aina nyingine ambao ulikuwa unakuja kuwahudumia, maybe wa China, wa Afrika na watu wengine.
Nilikuwa nahudumia watu tofauti tofauti yani. Kama nilivyosema, kuna Afrika, kuna wazungu, kwa sababu ni nchi ile ni wazungu, watu wengi walikuwa ni watu ambao ni weupe. Ila sasa kuna huyu mteja mmoja alikuja, Mwarabu. Si wa kwanza alokuja, akanichagua. Alivyonichagua kama utaratibu kama mwanzo. Akalipia pale kwa yule mama, kitu tukatoka hapo tukaingia. Haya. Hivyo yani kwa kuwa pia nilikuwa nishaanza kuwa mzoefu wa vile vitu. Kwa hiyo akinipa shida sana kwa yule Mwarabu. Lakini hivyo kuzidi kutokea, Mwarabu akawa anahitaji ambavyo yani kinyume na maumbile yangu mimi. Ni kitu ambacho mimi nilikopo sijai kukifanya hata siku moja. Kwa hiyo ilikuwa ngumu yani. Alinishawishi lakini kitu ambacho ipo ngumu. Akaniambia pia nitakupa pesa. Akaniambia mimi ninakupa pesa sasa hivi $100.
Hapo mnaongea wakati ndo nakuchagua au mko katika ile room?
Tupo katika ile room. Akaniambia nakupa $100. Mimi nikashtuka sababu $100, kwa sababu mimi sijai kutangia nifike pale sijai kushika hela mkononi. Kama utaratibu wa pale siku ambapo kuondoka ndo unapewa pesa zako. Ilikuwa kigumu gumu hivyo, lakini nikakubali. Nikamwambia nipe pesa kwanza Ndio tuendelee na mambo mengine. Akanipa pesa. Ile pesa nilichukua nikaiweka. Tukaendelea, nikampa anachokitaka. Nilijitahidi kidogo kwa sababu kwa siku ya kwanza kwa kina ugumu gumu, lakini nilimpa ushirikiano. Hivyo toka pale yakaisha. Tukaendelea. Siku ya pili yake Mwarabu tena akija akanichagua tena mimi mwenyewe. Mimi nikasema kwa nini ananichagua? Kumbe yule Mwarabu alinipenda mimi. Siku inayofuatia akaongeza nyingine, akanipa $200. Mshahara wangu kamili yani akanipa. Nikashtuka. Akaniambia mimi siwezi kuja tena, yani akaniambia mimi siwezi kuja tena bila kukuchagua wewe. Yaani mimi wewe ndio nitakuwa ndo mtu wangu wa, yani chochote unachotaka mimi nitakupa. Ni kitu ambacho mimi sasa nikawa mzoefu sasa, kwa nikanajiachia yani. Anampa vyote. Akafurahi sana yani. Yule mama naye akazidi kufurahi kwa sababu yule Mwarabu pia alimuongezea kiasi cha pesa, alikuwa anampa pesa nyingi.
Pesa ambayo huyo Mwarabu alikuwa anakupa wewe, alikuwa anakupa wewe cash, yani mama haijui au mama alikuwa anaijua au ilikuwa inaingia katika mfumo ambao mama anaipata pia?
Hapana, ile pesa kwa unanipa mimi ni pesa ambayo mama haijui, yani ya mimi mwenyewe, ipo private, mimi na yeye, issue tunajua mimi na yeye. Mama alikuwa haijui. Kwa sababu anajua kwamba mimi pesa sipo mkononi. Pesa anatoa kule kwa yule mama. Kwa mimi pesa kwa ananipa mimi, alikuwa ananipa pesa yangu kama mimi kama mimi yani. Mama hajui chochote nini kinachoendelea. Mimi ile pesa nikanachofanya pesa nikaa naiweka, ikawa inanisaidia kwa mambo mengine. Nikaanza kumhadisia pia matatizo yangu. Akanisikiliza, akaniambia naweza nikatoka na wewe hapa tuende nyumbani kwangu tukakata hata wiki, wiki mbili, mwezi. Mimi ni kitu ambacho nilikuwa nikana kwa nini sasa afanye hivyo? Akaniambia nakuomba, mimi naweza kukutoa hapa. Lakini mimi sikumwambia kama ni yangu na naweza nitoke hapa nitoke pale, kwa sababu hawezi kukubali nitoke pale. Mimi ni yangu pale siku moja nije nitoke. Tukaelewana. Siku ikaisha. Siku ya inayofuatia ya tatu akarudi tena pale, akanichagua pia mimi mwenyewe. Alivyonichagua hiyo siku, ndio siku ambayo alitaka kuondoka na mimi.
Aliondokaje na wewe sasa, na wewe hautakiwi kutoka pale?
Alienda kuongea yule mama, alimpa kiasi kikubwa sana cha pesa. Yule mama akaniruhusu tukaondoka wote. Lakini nilimpa masharti yangu, nikamwambia kuwa maisha unabidi hata tukienda kukae huko, sitaki kama ninavyokaa humu ndani kubanabanwa, nataka unipe simu, nataka unipe uhuru niwe natoka kama tunatoka wote, nipajue sehemu mbalimbali, kwa sababu tangia nifike hapa napajua ni msije kutoka nje, niishi humu ndani. Kwa hiyo akakubaliana na masharti nilompa, na yule mama pia aliruhusu,
Mama alimruhusu vipi? Ilikuwaje? Ni pesa tu aliyompa au kuna namna ambayo yule alimdanganya? Kwa sababu nyie kama mko pale kwanza hampo kiutaratibu, kwa hiyo lazima ahofie pia sheria.
alimpa kiasi cha pesa kingi. Pia kuna namna ambayo alimdanganya. Alimwambia tunatoka naye na nitamrudisha kwa siku ile ile, lakini vitu ambavyo tulivyokuwa tumepanga sivyo na vile alivyomwambia. Yule mama kwa aliona zile pesa nyingi alipagawa, akaniruhusu na tukaondoka wote. Nilienda kuishi kwenye nyumba Mwarabu. Nikaanza kuwa mzoefu, tukawa tukinatoka wote, akaenda kwenye sehemu za starehe, kwenye klabu nini, mimi nikaa mjanja nasoma mazingira. Nilipokuwa nasoma mazingira nini na nini, nikawa na simu kwa sababu yule mama wiki ya kwanza ikapita. Kwa sababu yule mama mimi hawezi kunitafuta tena. Simu zangu zote anazo, vitu vyangu vyote, pasipoti zangu zote anazo yeye. Kwa hiyo siwezi kutoka. Na hawezi kunitafuta mimi. Hajui pa kunipatia kwa sababu hata anapokaa Mwarabu hapajui. Mimi nikaa nakaa pale kwa Mwarabu kwa malengo yangu mimi, najua nini ambacho nimekifuata pale na kipi ambapo nafanya.
Kwa Mwarabu ulikaa muda gani?
Kama mwezi mmoja hivi. Nilijichanga nikaa kama na milioni 2 hivi. Na mimi nikatumia akili yangu mwenyewe nikajiongeza. Nikampiga kama milioni 1.5 hivi. Nikaiba. Niliiba, yani alikuwa yupo katoka kaenda kazini.
biashara zake huko. Kwa sababu alinizoea akawa ananiacha hata nyumbani mwenyewe. Nikaiba kama milioni 1.5 hivi. Nilivyoiba ile milioni 1.5 kwa sababu simu nilikuwa nayo na mimi kidogo nilikuwa nishakuwa mjanja mjanja, sehemu nyingi nishapajua.
Simu ulipata wapi?
Alininunulia mwenyewe. Nikatoka, nikaandaa vitu vyangu kila kitu, nikatoroka. Nikauliza uliza, nikapata sehemu, nikaenda kukata tiketi, nikarudi Afrika. Nilivofika Afrika, nimekuta kidogo
Kabla ya hapo, wakati nikurudisha nyuma kidogo, ulivyotoka kwa yule mtu, kwa hiyo ndo mazingira tayari ulikuwa unayajua au ulifanya vipi mpaka ukafanya taratibu na ukakamilisha za wewe si matiketi wapi ndege na kusafiri?
mazingira nilikuwa nayajua lakini sio sana. Niliuliza uliza, nikafanikiwa, nikapata, nikapelekwa mpaka wanapokatia tiketi. Nikaelekezwa mpaka nilivyoweza kurudi. Nilivyoanza safari yangu hiyo siku na kurudi. Nilivyofika Afrika, nilikuta mambo kidogo tofauti.
Ulikuta nini?
Nilikuta babangu na mamangu wameshafariki mwezi mmoja uliopita kabla sijafika mimi hapa. Na pia niliwakuta wadogo zangu, mmoja ipo darasa la 3 na mwingine yupo darasa la 6. Walikuwa wanaishi kwa majirani, walikuwa wanaishi mazingira magumu sana. Mimi kidogo nilishtuka kwa sababu watu walivyoniona nilivyokuwa nimerudi walijua kama kidogo nina maisha mazuri. Lakini maisha yangu hayakuwa mazuri kwa sababu jinsi nilivyokuwa na maisha ya kule nilikuwa naishi vizuri, lakini sio kwamba nilikuwa na kiasi cha pesa ambacho cha kufanya mimi niendelezeshe kuwasomesha wadogo zangu na tuendelee kuishi. Kwa sababu pia tulikuwa sisi hatuna nyumba, inabidi nipange ili nipate kukaa na wadogo zangu. Kibakia kiasi cha pesa kidogo sana, kama 300,000.
Wakati uliniambia umefika ilikuwa ni mwezi mmoja baada ya kutokea vifo vya baba na mama. Vilifatana na ilitokea, ilikuwa kwa nini? Yaani sababu ya vifo vyao ilikuwa ni nini?
Ilitokea ajali, walipata ajali, kwa walikufa wote.
Kipindi ambacho umekaa kule toka rafiki yako alivyokupeleka kule, ukafanya kazi katika ile sehemu mpaka unakuja kurudi, ilikuwa imepita muda gani kwa muda ambao ulikuwa umekaa kule?
Ilikuwa mpaka imepita kama mwaka mmoja na nusu hivi.
Sasa hivi unafanya nini sasa, sababu uko sasa hivi hapa na kipi sasa unakifanya ili kuendeleza maisha yako?
Kufika pale kama hali halisi nilivyoikuta pale na wadogo zangu wanaishi kwa majirani, nikaamua nitafute kibiashara kidogo, ni kama shilingi 10,000 mtaji wake. Nikaanza na kuku 2,
Unauza kuku?
nikanauza miguu ya kuku, vichwa, utumbo, filigisi, vitu vidogo vidogo. Nikaanza kuuza. Kwa sababu wadogo zangu pia walikuwa wananitegemea mimi, wanahitaji kusoma, wanahitaji kuvaa, kula, vyote vinanisubiri mimi. Mdogo wangu mmoja alikuwa anaumwa, lakini bado nilikuwa sijapata pesa kumpeleka hospitali. Nikawa najitahidi hivyo hivyo, napambana kike. Natafuta.
Mdogo wako alikuwa anaumwa au anaumwa? Kama alikuwa anaumwa manake amepona sasa hivi au bado anaendelea kuumwa?
Anaumwa, lakini bado sijampeleka hospitali. Analalamika anaumwa, lakini na mimi namuona kabisa anaumwa, lakini bado sijampeleka hospitali kwa sababu nikimpeleka hospitali hela yote ya mtaji na faida yote ndio nitaenda kuipeleka hospitali, afu nitakopo sina sasa pa kupatia tena. Kwa hiyo ninajitahidi, napambana hivyo hivyo. Namtafuta tu dawa za asili asili tu, namtafutia majani namchemshia. Hivyo anakunywa kidogo anajisikia sikia vizuri, lakini
Hizo dawa za asili unazijua na zinatibu? Kwa hiyo majani ambayo umeniambia una uhakika nayo?
yes, kwa sababu wameniambia watu, wameniambia kama umpeleke hospitali basi mtafutie majani fulani mchemshie, akinywa kidogo homa ya kidogo inakuwa inashuka, kwa sababu anachemka sana. Ningefanya hivyo.
Lakini maisha ndio hivyo kwa magumu sana kwangu. Maisha nayoishi ni maisha magumu sana ambayo nayopitia, yani bora mtu ufe ujue kabisa ninakufa, kwa sababu ni mtu ambaye nimepata majukumu kwa umri wangu ambao haustahili, na mambo ambayo niliwakuta kule ni mtu yote ambaye nikiweza kumhadithia hawezi kuamini kama yamenikuta hayo, na mimi jinsi nilivyorudi, mimi jinsi nilivyo muonekano wangu nipo tofauti.